Meli hii iliyokuja ni matokeo sasa ya ushirikiano mzuri uliopo kati ya nchi ya Tanzania chini ya Daktari Samia Suluhu Hassan pamoja na Rais wa China. Matokeo ya ushirikiano na diplomasia iliyoimarika ndio iliyokuja kuzalisha ujio wa wageni hawa tulionao leo. Ni matibabu haya yatatolewa bure kwa watu wote ambao watafika kwenye maeneo haya, na pale ambapo itahitajika kupewa rufaa ya namna yoyote ile, basi watakupa maelekezo madaktari wenyewe. Lakini meli hii iko full equipped with everything. Humo ndani pia kuna vifaa vya kupima masuala ya moyo, kuna vifaa vya kufanya operation with the distance ya kilomita 1000. Kifaa kinawekwa hapa, control anakuwa hapa, lakini mgonjwa anaweza kuwa Mbeya na akafanya operation. Hizo sasa ni installations ambazo ziko huku ndani, ni kama robot na madaktari watatueleza vizuri, lakini ni teknolojia ya juu sana. Ni wajibu wetu wana Dar es Salaam kwanza kutumia fursa hii, lakini jambo la pili na wajibu wetu kuwakarimu na kuwakaribisha wageni ambao wametoka mbali, kwa sababu Dar es Salaam na Tanzania is a piece of land, ni eneo la amani, na kama ni eneo la amani ndio maana leo wamekuja hapa. Mwisho kabisa, ukiangalia meli hii ni kubwa sana, inaweza kuwa inazidi mita zisizopungua 260, na yale maboresho tuliyoyaongea awali kati ya ushirikiano wa Tanzania na DP World ni pamoja na kuzitanua guts ili ziwe na uwezo wa kuhimili kuchukua meli ya zaidi ya mita 300. Maana yake mnaweza mkaelewa sasa nini maana ya mita 300. Kwa maana kwamba meli ikiwa na chini ya mita 300 awali ndio ilikuwa na uwezo wa kuland au ilikuwa na uwezo wa kupiga nanga hapa. Ya zaidi ya mita 300 ilikuwa hatuna gati hizo. Sasa ushirikiano huo maana yake unakwenda kufungua zaidi nchi kwa kukaribisha meli kubwa zaidi za kisasa ambazo zinaweza kazi zimebeba mizigo au mambo kama haya, ili Watanzania waweze kupata faida kubwa. Hilo kutakuwa pia kuna jopo jingine pia la madaktari ambalo litazunguka kwenye baadhi ya hospitali kama nilivyotoa ratiba kutoka tarehe 18 kama ile nilivyoeleza mpaka tarehe 23. Jopo hilo la madaktari watakuwa ni wale madaktari wanajeshi kutoka Jeshi la Ukombozi China kwa kusaidiana na Jeshi la Wananchi Tanzania kwenye baadhi ya hospitali kama ambavyo nilitaja na kwa ratiba niliyoitaja kuanzia tarehe 18 mpaka tarehe 23. Pamoja na hilo, tumeandaa utaratibu maalumu kwa wale viongozi wa kiserikali na viongozi wa vyama vya kisiasa pamoja pia na viongozi wa dini kupata pia matibabu yao kwa namna ambayo itakuwa is more private, ili angalau kwa sababu wanaweza kuwa na majukumu mengine mengi.
Ni mkuu wa huduma za tiba jeshini. Ujio wa meli hii kubwa toka jeshi la China ni sehemu ya shamra shamra za maadhimisho ya miaka 60 ya jeshi letu la wananchi wa Tanzania na miaka 60 ya urafiki wetu baina ya jeshi letu na jeshi la ukombozi la watu wa China. Huduma zitakazotolewa katika meli hii, hususan baada ya kuitembelea meli ni kubwa, ina vyumba vya upasuaji karibu 8, ina CT scan moja, ina basic diagnostic equipment zote zinazohitajika. Kwa hiyo nina imani maradhi yote ya kawaida yanaweza kupatiwa matibabu katika meli hii. Katika meli hii kuna watu takriban 350. Kati ya hao watu 140 ni madaktari ambao wamegawanyika na madaktari bingwa, madaktari wa kawaida, wauguzi na paramedics. Katika wiki moja ambao watakuwa hapa, wale madaktari bingwa watajumuika na madaktari bingwa wa Tanzania katika hospitali zetu kubwa ambazo ni Mloganzila, Jakaya Kikwete, Muhimbili National Hospital pamoja na taasisi yetu ya mifupa. Kule wanaweza kushirikiana na madaktari wetu na kubadilishana uzoefu. Madaktari wa kawaida watakuwa pia na sehemu yao za kutoa matibabu ya msingi ambao watakuwa kule Mbagala kwa Zakhem kwa utaratibu ambao utatangazwa baadaye. Watakuwa Bunju shule pamoja na Kunduchi, wao watakuwa wanatoa huduma za msingi. Mbali ya masuala ya kimatibabu, pia watasaidia kwenye masuala ya kijamii. Watatembelea orphanage center, kutembelea vijana yatima na kuona namna gani wanaweza kuwasaidia misaada mbalimbali. Kwa hapa Kigamboni, kwa orphanage center mbili zimechaguliwa ambao wageni wetu wataweza kuzitembelea. Pia baada ya saa za kazi, madaktari na wahudumu, kuna wacheza soka, kuna wacheza basketball, wao wataweza kucheza na maafisa na askari wetu walioko command ya Navy, na pia kuna mechi zimeandaliwa pale Kidongo Chekundu.
Kwa mbali ya matibabu pia kutakuwa na hizo recreation ambayo marafiki zetu kutoka China nao pia watashiriki. Kimsingi, nia hasa ya ziara hii ni kuendeleza mahusiano mazuri yaliyopo baina ya majeshi yetu mawili.
Tanzania occupies a very special place in the mission history of ARC Peace. Tanzania is one of the 5 countries visited by ARC Peace in its inaugural mission, Harmony, in 2010, after its commission in the year 2008. Moreover, this is the third visit of ARC Peace to Tanzania, and Tanzania is the first African country that has been visited by ARC Peace 3 times. A Chinese saying goes like, one time a stranger, two time maybe an acquaintance, and the third time, of course, a friend. Based on the historical, deep, and cordial relationship between China and Tanzania, I firmly believe ARC Peace is already an intimate friend of Tanzania. Tanzania also occupies a very special place in the history of foreign exchange and cooperation of Chinese Navy. China sent its Navy fleet to visit Tanzania for the first time in the year 2000, which was 24 years ago, which also marked the first visit of Chinese Navy ship to African continent. During the past years, China has sent 11 batches of 21 Navy ships to visit Tanzania, including the visit of the 45th Chinese Naval Escort Task Force in March of this year, which reflects the close exchange between our two militaries.